Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Septemba 14, 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema makofi ya shavuni, meno kung'olewa holela, chanzo cha mtoto kuwa kiziwi. Makofi ya shavuni, meno kung'olewa holela, chanzo cha mtoto kuwa kiziwi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mikopo 10%, hili ni gazeti la Nipashe linaandika mikopo 10%, wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri. Hii ni ripoti ya uchunguzi. Mikopo 10%, wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri, wadai wanamtandao wa rushwa asiye na ndugu kupata mtihani. Hii ni mikopo 10%, kama huna ndugu basi utapata mtihani kupata mikopo 10% ya halmashauri. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini ajira 2500 zaja makaa ya mawe Mchuchuma. Hizo ni ajira kwa Tanzania 2500 zaja makaa ya mawe Mchuchuma. Waziri Chana ashauri mbinu za kukwepa migogoro kimkataba. Huyu ni Waziri Chana, waziri wa sheria na katiba, ashauri mbinu za kukwepa migogoro kimkataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini watoto 500 wasubiri upasuaji moyo JKCI. Watoto 500 wasubiri upasuaji wa moyo JKCI. Lakini wanasiasa waafikiana mambo 15 ya kufuata. Wanasiasa waafikiana mambo 15 ya kufuata. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini huku Biteko atua TANESCO na angalizo kali. Huyo ni Biteko atua TANESCO na angalizo kali. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Yanga yafuata Al Merrikh kibabe. Lakini Nzengeli ahidi makubwa uongozi wa mtoa hofu mashabiki. Nzengeli ahidi makubwa uongozi wa toa hofu mashabiki. Lakini ushindi wa Simba utapatikana hapa. Hiyo ni habari inasema ushindi wa Simba utapatikana hapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, Southgate ya shangaa wanaomtusi Maguire. Huyu ni Maguire bado anaendelea tu na kutoa boko. Southgate ashangaa wanaomtusi Maguire. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mchezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema maono ya Samia yalivyochochea kutungwa kwa miongozo ya watoto wenye mahitaji. Hiyo ni habari kurasa 16. Lakini Biteko ahidi ushirikiano na mashirika ya kimataifa. NMB MCL wazindua jukwaa la uwezeshaji wanawake kidijitali. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira, inaendelea ukurasa wa 8. Lakini mchakato wa katiba mpya pasua kichwa. Hiyo ni habari inasema pasua kichwa. Mchakato wa katiba mpya ni pasua kichwa. Wajumbe wa baraza la vyama kila mmoja asema la kwake. Jusu ataka sheria jeshi la polisi bungeni. Cheyo Wasira watema cheche. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini washiriki 600 kushiriki kongamano la uwezeshaji. Mgombea ubunge Mbarali atoa ahadi zenye neema. Mgombea ubunge Mbarali atoa ahadi zenye neema. Wanasiasa zingatieni sheria kwenye mikutano. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Wasema wanasiasa zingatieni sheria kwenye mikutano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo kuna habari picha ikiwa inaonyesha Simba Yanga wakiwa wamekwea pipa kuelekea kwenye mapambano. Yanga Simba kukwea pipa leo kuwafuata wapinzani kwa kishindo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini milioni 613 kuonesha championship miaka mitatu. Au ni TV3 waingia mkataba kuonesha championship miaka mitatu kwa milioni 613. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika kishindo cha Samia kutikisa Mtwara Lindi, kukagua utekelezaji miradi ya maendeleo na kutatua kero. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia tumejiandaa kuwapokea kidato cha kwanza.
Asema miundombinu yote imekwisha kamilika. Huyo ni rais wa nchi, Rais Samia Suluhu Hassan, anasema tumejiandaa kuwapokea kidato cha kwanza. Lakini bado kuna habari inasema Lissu atimkia Ulaya baada ya kuharibu. Hiyo ni habari inasema Lissu sasa atimkia Ulaya baada ya kuharibu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika Yanga kuiteka Kigali kwa muda. Yanga kuiteka Kigali kwa muda. Huyu hapa Chama aongeza mzuka Simba. Saido kuifuata timu Zambia. Cameroon Namibia zafunga hesabu AFCON. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Star Times yatoa milioni 613 kurusha live championship. Star Times yatoa milioni 613 kurusha live championship. Bellingham ang'ara England ikiwa 3-1. Tukiachana gazeti lako la Tanzania Leo, sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika House Girl atoa ushahidi mauaji ya dada bilioni ya Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Bunge lataka wadaiwa wa MCD walipe haraka. Biteko aibana TANESCO. Hizi ni heka za TANESCO. Biteko aibana TANESCO. Serikali tayari kuwapokea kidato cha kwanza 2024. Mkutano wa vyama waja na maazimio 15. Mikutano ya vyama waja na maazimio 15. Mtwara, Lindi, matumaini kibao ziara ya Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Wafurahia miradi ya maendeleo, mabilioni kufunga fursa. Huko ni Mtwara, wajiandaa na mapokezi ya President Rais Samia Suluhu. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga Simba vitani ugenini. Yanga Simba vita ugenini. Ligi championi mubashara TV3. Stars yaanza kujipanga mapema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Southgate amkingia kifua Maguire. Southgate amkingia kifua Maguire. Mwakinyo amtaka Kiduku kwa masharti. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Lissu atimua vumbi atimkia Ubelgiji. Huyu ni Lissu baada ya kupewa siasa zake, sasa atimkia Ubelgiji. Mtwara wajipanga kumpokea Rais Samia. UVCCM wafanya maandamano ya amani ishara kumkaribisha. Waeleza mambo makubwa aliyefanya katika mkoa huo. Lakini Biteko aagiza TANESCO kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana. Biteko aagiza TANESCO kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana. Bahati ataja ardhi, maji, umeme na miundombinu mbalali kama vipaumbele vyake. Serikali ya wataka wawekezaji wazawa kuleta maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Tanzania kushirikiana na Morocco katika michezo. Tanzania kushirikiana na Morocco katika michezo. Ligi ya NBC kuonyeshwa kwa shilingi milioni 613 miaka mitatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele na nyeli inaandika Bahati ahidi kuanza na ardhi, maji, umeme na miundombinu mbalali. Serikali yatoa mbinu elimu kukabiliana na maafa. Wengi wakoshwa na msimamo wa Rais Samia. Wengi wakoshwa na msimamo wa Rais Samia. Lissu aivuruga nchi na kutimkia ughaibuni. Huyo ni Tundu Lissu baada ya kutoa siasa zisizokuwa kidogo na sokuwa na utulivu, sasa atimkia ughaibuni. Ni yale iliyokuwa sababisha machafuko nchini akijua anapakwenda. Nia yake ilikuwa kusababisha machafuko nchini akijua anapakwenda. Hiyo ni habari imeandikwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo, Simba kumruhusu kiungo wao Aubin Kramo kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu. Simba kumruhusu kiungo wao Aubin Kramo kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu. Kocha Nabi ampa nondo Gamondi kuamaliza Al Merrikh Sudani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini rais amtembelea mwenyekiti wa zamani wa Yanga Mzee Katundu. Rais Engineer Hersi amtembelea mwenyekiti wa zamani Yanga Mzee Katundu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Inaanza na habari inaandikwa Mchengerwa wa ujenzi stendi Mkuranga utafungua fursa mikoa ya kusini. Bunge la wawakilishi Marekani kumchunguza Rais Biden. Lakini Biteko wa Tanzania wanataka umeme. Huyo ni Biteko asema Watanzania wanataka umeme.
Ufaransa yasitisha mauzo ya iPhone 12 kisa viwango vya mionzi viko juu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, Dr. Ndumbaro aagiza mkandarasi uwanja wa Mkapa kufanya kazi saa 24. Huyo Dr. Ndumbaro asema mkandarasi uwanja wa Mkapa kufanya kazi saa 24. Sasa tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Kiuku wafuata vigogo matatani wakidaiwa kuiuza kinyemela. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bima ya buku neema mpya kwa bajaji na bodaboda. Lakini mkutano wa demokrasia sababu za Chadema kususia za gumzo. Mkutano wa demokrasia sababu za Chadema kususia za gumzo. Jukwaa uwezeshaji wanawake kidijitali. Viongozi Afrika wanavyogawa nyadhifa za juu kwa watoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema mhadhiri mkongwe aunga mkono fuara za Rais Samia, asema zitaondoa changamoto nyingi kwenye vyama vya siasa. Lakini miezi 6 hospitali Songwe ikamilike. Huyo ni Ummy Mwalimu asema miezi 6 hospitali ya Songwe ikamilike. Mlemavu wa kutwa amenyongwa. Mlemavu wa kutwa amenyongwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Uelekeo linaandika TFF ya komba milioni 600, Singida yaongeza mfumo wa nyavu. Au ni Singida yaongeza mfumo wa nyavu, Morocco kuibeba Tanzania, Mkapa ikamilike kabla ya Oktoba 15. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikiza mema na kwaherini.